Toka wamachinga watimuliwe, bei zimepanda kweli kweli.
Hilo halipingiki, lakini muda si mrefu kutakuwa na kikao cha halmashauri kuzungumzia sheria ndogo ndogo. Hebu twendeni tukatoe malalamiko yetu huko.
Sijui wewe Adamu, hayo mawazo huwa unayatoa sijui sayari gani? Mimi nashindwa hata kuelewa.
Acha viongozi waifanye kazi yake, kwani hao ndio watunga sheria. Sisi tusiwaingilie ingilie.
Serikali sio mali ya viongozi, eh? Hebu twendeni na sisi tukajaribu kulisukuma ili gurudumu. Kero yangu ni wamachinga. Wamachinga si kama wanapenda kuteseka mitaani kutwa nzima, bali wanajitafutia maisha na wanatusaidia sana, kwani wanatuuzia vifaa kwa bei iliyo nafuu. Sasa ni kwa nini tusiwaundie sheria ndogo ndogo ili kuwaruhusu kufanya shughuli zao?
Lakini hakuwezi kuwa fujo fujo na uchafu uchafu hapa.
Hata sisi tunapenda ustaarabu. Kwa nini usiombe jumuiya ya wamachinga wajikusanye, wajipange ili wafanye shughuli zao kiustaarabu, huku wakiwaweka safi mazingira yetu?
Jamani, mnaonaje mpango?
Hebu njoni na huo mpango wenu. Wanaweza kufanya biashara miongoni mwetu hawa.
Wananchi tukiamua tu twaweza kulitenda jambo.
Sasa lini ni sisi?